Si wale ambao wanakaa chini, si wasimame. Kuna jambo ambalo nataka tulifanye katika jina la Yesu, kwa sababu ni vizuri. Bwana asifiwe. Wamesimama. Siangalie aliye karibu na wewe, mwangalie tu, msalimie, msalimie tu, mwambie apokee salamu za mchungaji na usilale. Amen. Sasa tukae chini tuweze kusikiliza neno la Bwana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kitambo niendelee, nataka nimkaribishe Pastor Ann na ili akaweze kusema jambo kwa dakika moja na nikaweze kuendelea. Karibu sana Pastor Ann.
Bwana asifiwe tena. Hamkunipigia makofi wakati nikikaribishwa. Haleluya. Nawapenda kwa upendo wa Bwana. Niseme ya kwamba nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na hata jioni ya leo na kuwa ndani ya nyumba yake. Nimesimama hapa kwa sababu ya kuwashukuru nyinyi wote. Mungu wa uzima awabariki, awainue. Kwa nini hamsemi amen? Awapanulie mipaka, na mtakapokuwa katika shida akumbuke siku ya Jumatatu iliyopita vile mlitufanyia. Semeni amen. Ubaya wenu hamsemi amen. Vile mlisimama na sisi kama familia ya Pastor Chege, tuliona kweli tulienda mahali pazuri, tulienda mahali panapofaa, na tukasikia ya kwamba yani tulijivunia kuwa katika kanisa hili la DCK. Jumatatu iliyopita tulikuwa na wageni hapa, tumekuwa tukiomba na hasa wamama tukiongozwa na Mama Victor na Mama Mbogwa na Mama Kamau, na niseme ya kwamba nyinyi ni watu wa ajabu, nyinyi ni watu wa maana sana. Hiyo siku ilifanikishwa kabisa, tuliona uwepo wa Mungu, tukaona Mungu akituheshimisha, tukasikia ya kwamba kweli we are in the right place kwa sababu yenu. Nasi tunawapenda sana, hatutachoka kuwaombea, hatutachoka kuwatembelea, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna watu ambao wametushikilia. Mzidi kutuombea, kwa sababu hata Paulo alisema na mniombee hata mimi. Kwa hivyo hata nyinyi mzidi kutuombea, mbarikiwe sana na Mungu kwa sababu ya kunywesha mtumishi wa Mungu kikombe cha maji, nanyi mtapokea hiyo hiyo tu. May God bless you and we love you so much.
Amen, amen. We love you so much. Amen. Ibadiso. Amen. Bwana asifiwe. Hii ni nzuri ama nitafute ingine? Ndio iko sawa. Bwana abariki sana. Pastor Ann amenena. Mimi sinaga maneno mengi, lakini nawashukuru kwa sababu ya kusimama nasi na kwa sababu tulikuwa na hofu vile itakuwa, lakini tunainua Mungu wetu kwa sababu ya kutupenda na tena akawapenda nanyi mkatukubali. Bwana awabariki sana. Bila kupoteza wakati, kwa sababu tuko na mkutano wa board, neno la Mungu ambalo ameweza kunipea siku ya leo, na najua kwamba ni neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu, na najua kwamba litaweza kutuinua, litaweza kutubadilisha na litaweza kutubariki. Nataka tusome katika neno la Bwana katika Second Chronicles, neno ambalo tunalijua, Second Chronicles 20, tutasoma verse 1, tusome tu yote mpaka 20 26. Nilikuwa nataka nirukaruke, lakini naona ni vizuri ili tuwe na flow, hata wale ambao wanasoma, ili tujue Nasema nini? Tumefika hapo. Mambo ya Nyakati wa Pili 20, tasoma kuanzia 1, tasoma mpaka 25 ama 26. Nitasoma kwa haraka. Tusome. Tusome. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Mstari wa 6 akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako una uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu. Nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako mlioturidhisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Turudie hapo mstari wa 12. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazama wanakwea kwa kupanda sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde La Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Wakorathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama na akasema, nisikieni Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Turudie tu hiyo. Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati ya wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Bwana apewe sifa. Cha tufikishe hapo, kwa sababu ni neno ambalo ni nzuri. Unapoendelea kulisoma utaona ushindi wa Bwana na utaona ya kwamba Mungu anapigania watu wake. Bwana apewe sifa. Hivyo ujumbe wa siku ya leo nimeupea kichwa ya kwamba wakati unapokabiliwa na vitisho vya maisha. Bwana apewe sifa. Wakati unapokabiliwa na vitisho vya maisha unafanya nini? Bwana apewe sifa. Maana katika ulimwengu huu na maisha ambayo tunaoishi, vitisho vimekuwa mingi. Katika kazini kuna vitisho, katika nchi yetu kuna vitisho, mahali popote tunapoenenda tunasikia vitisho mpaka maisha yako yanatetemeka, unashindwa kesho kutakuwa namna gani, kwa sababu vitisho vimekuwa mingi. Bwana tusaidie sana, kwa sababu tunaishi nyakati ambazo shetani anatuwinda kila upande ili tusije tukaona wokovu wa Bwana. Na mahali ambapo tumesoma tumeona ya kwamba ni mfalme wa Yuda ambaye alikuwa Inasema ya kwamba wakati walipopanga kuja kumshambulia, Biblia imetuonyesha ya kwamba kukawa na mtu ambaye alikimbia na kupasha habari Yehoshafati, na akamwambia kwamba kuna jeshi kubwa mno ambao inakuja kupigana na wewe. Na Biblia inasema ya kwamba Yehoshafati akaogopa, kama vile ambavyo unaweza patwa na tisho, usikia kwamba moyo wako umeshuka, sikia kwamba mwili wako umeogopa. Maana wakati vitisho vinakuja, havikujangi kuinua mioyo yetu. Wakati vitisho vinavyokuja katika familia yako, haikuji ili uweze kufurahi. Wakati vitisho vinavyokuja, vinakuja kukushusha, vinakuja ili uweze kusikia kwamba huna nguvu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Yehoshafati wakati alisikia hawa watu ambao wamejipanga kuja kumshambulia, na Biblia inasema ya kwamba hawa ambao wanakuja kumshambulia, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli hawakuweza kuwagusa, na Mungu aliwakataza akawaambia kwamba mnapowakaribia Moabu, maana walikuwa watoto wa Loti, wa Moabu na Waamoni, akawakambia kwamba msiwaharibu, msiwakaribie, maana hawa ni wana wa Loti. Na kuna wale ambao wengine ambao Biblia inasema kwamba walikuwa wa mlima wa Seiri, ambao hawa walikuwa watoto wa Esau. Hivyo hawa Mungu akaagiza wana wa Israeli, hawa watu msiwaangamize, kama ni kuingia kwao wakiwauzia nunueni, msiharibu watoto wao, msiharibu chochote ambacho wako nayo, msiharibu. Na tazama sasa, hawa ndio wanakuja kushambulia ufalme wa Yehoshafati. Sijui hata kama ni wewe ungesikia namna gani wakati uko na rafiki ambaye umemsaidia sana na ni yeye sasa anakuja kukusaliti. Lazima ungekuwa kama Yehoshafati, lazima ungeogopa na ushindwe kuamini hawa wananilipa uzuri kwa ubaya. Maana Yehoshafati ama wana wa Israeli hawakuwatendea mambo mabaya, waliwapita. Lakini Biblia inasema ya kwamba hao wakakutana wakiwa wafalme watatu, na wakasema ya kwamba sasa twende tukapigane na mfalme wa Yuda. Na mimi nimetuambia kwamba Yehoshafati akaogopa sana, na Biblia inasema ya kwamba yeye akaelekeza uso wake kwa Mungu, na tena akaita wana wa Yuda na Yerusalemu wapande katika nyumba ya Bwana wakifunga na kuomba ili Mungu aweze kuwajilia. Wapendwa, wakati vitisho vinavyotujia, wewe unaendaga wapi? Wakati kazini kumeharibika, wakati unasikia watu wameanza kuvutwa kazi, sijui wewe unakimbiaga wapi? Wengine wanakimbiaga kwa waganga, wengine wanakimbia kwa wachawi ili kazi zao zihifadhiwe. Bwana atusaidie sana. Wengine wanakimbia kuomba ushauri kwa watumishi wa Mungu, wengine wanawapotosha, wengine wanawaelekeza. Lakini je, wakati mimi na wewe tunavyopatwa na vitisho, tunakimbiaga wapi? Bwana tusaidie sana. Maana katika ulimwengu huu vitisho lazima zitakuweko. Wakati nyumba yako inayumbayumba, unakimbiaga wapi? Nani rafiki wako wa karibu ambaye unaweza enda upate ushauri? Wengine nyumba zikiyumbayumba.
Bwana sifa. Na zikikuja ni wewe uambie Bwana, nisaidie kukutafuta zaidi. Kuna wakati nilikuwa Kamere, jue watu wako na mashauri mengine. Nilikuwa nangojea gari asubuhi niende kazini, kama tu mama amekuja na chupa, amekimbia akafungua duka, hiyo chupa akaanza kumimina maji nje. Mimi nikaangalia nikashindwa. Yeye badala aingie aombe, anajua kwamba maji ndio iko na nguvu, maji ndio italeta wateja, kwa sababu kuna mahali alienda akapata ushauri, akaambia kwamba haya maji, na akauziwa, kaambia ukienda asubuhi nyunyiza nje ya duka. Wengine wanapewa mifagio ili kama usiku kuna watu wamekuwa wakipitapita pale, akifagia hakuna jambo litakalopata. Wapendwa, ni vizuri tujue Mungu wetu, yeye sio Mungu wa maji, yeye sio Mungu wa mifagio, yeye ni Mungu anayetupigania. Sio lazima tuwe na maji, sio lazima tuwe na mifagio, yeye anatushindania, maana sisi ni wana wake. Bwana apewe sifa. Bora tuwe na imani, bora tuelekeze macho yetu kwake, maana ushindi uko na Baba yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yehoshafati yeye akaambia Yuda na Yerusalemu, twende katika nyumba ya Baba yetu, yeye ambaye ni Mungu wa agano. Yeye alinena na Sulemani na akamwambia kwamba maombi ambayo yatakaoombwa ndani ya nyumba hii mimi nitasikia na nitatenda, maana macho yangu na moyo wangu uko mahali hapa. Hivyo Yehoshafati akajua ya kwamba Mungu hawezi akadanganya. Kama ndiye alisema mtakapoenenda katika nyumba yangu mniombe na moyo wenu wote nitasikia. Bwana apewe sifa. Na tunasoma Yehoshafati, maana Mungu wetu anajibu maombi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikiliza dua za wapendwa wake, na wakati watu wako na vitisho, ndio wanajua kujimwaga mbele za Bwana. Wakati wewe hujatishwa, unakaa vizuri, hata maombi haikuwagi kwa wingi, ni kweli. Lakini wakati maisha yako yanayumbayumbishwa, yanayumba kazini, watoto wako wanakuyumbayumbisha, nchi, uchumi, hapo ndipo unapata watu wengi sasa wanapata njia ya kuendelea mbele za Bwana, na wakati yule ndio watu wanakuwa na uchungu. Na nafurahia Mungu wetu, maana anajua wakati kuna tisho linalonitisha, hapo ndipo ninaenenda, ninamwita, naye anajua kumbe huyo amenitambua ya kwamba hawezi bila mimi. Bwana apewe sifa. Hivyo Yehoshafati yeye akapanga Yuda na wana wa Yerusalemu wakaenenda kumtafuta Bwana, kumaanisha ya kwamba sisi hatuwezi jambo lolote bila Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Na tumesoma amesema kwamba turudie. Yehoshafati akasema ya kwamba sisi hatuna uwezo juu ya jeshi hili, hata hatujui tutafanya nini, lakini wewe unaweza. Bwana apewe sifa. Wakati vitisho vinavyokuja wapendwa, zingine ni ngumu, hata tunashindwa tutafanya nini, lakini ni vizuri tutambue uweza ulio ndani ya Mungu wetu. Yehoshafati akajua mahali ambapo tumepewa, mahali ambapo tumeridhishwa, tulipewa na Mungu wetu, na akasema ya kwamba hamtaondoshwa. Sasa yeye akasimama na hiyo agano na akamwambia kwamba sasa hii mahali tuko Na sasa angalia, hawa watu wanakuja kutuondoa. Na sifa. Wakati mwingine tunapoomba, wacheni tukumbushe Mungu mambo ambayo ametutendea. Wakati kuna tisho na unashindwa kuendelea mbele, angalia matendo ya Mungu ambayo amekutendea, na ukiangalia uanze kumsimulia. Anapewa sifa. Lakini wakati mwingi, wakati napatwa na tisho, jambo ambalo linakuja kwa mdomo wangu, naanza kuuliza Mungu uko wapi? Ninaanza kuwa na manung'uniko. Lakini mahali tumesoma Yehoshafati hakuna manung'uniko amekuwa nayo. Yeye alikumbusha Mungu na akamwambia kwamba si ni wewe uliyekuwa na baba zetu. Unapewa sifa. Si ni wewe uliyewakomboa. Unapewa sifa. Na hivyo katika vinywa vyetu wacheni tuwe na kumbukumbu tunapokumbusha Bwana, sasa na yeye anaanza kutusikiliza. Lakini tukiwa na manung'uniko, yeye anaondoa masikio yake kwetu, maana akiangalia anajiuliza, je, hakuna jambo unaloweza kwanza kunishukuru kwa? Lakini wakati mwingi tunaanza kunung'unika. Mambo kama yale ni vizuri, tunaanza breki. Maana Yehoshafati alikuwa mfalme na alikuwa na wanajeshi wakijipanga na kumsaidia ili atakavyopigana na hawa watu. Lakini mimi nasema ya kwamba yeye hakuelekeza kidole kwa walinzi wake. Yeye aliinua macho yake akaangalia Mungu. Maana hata kama wakijipanga hawangeweza. Maana Biblia inasema kwamba ilikuwa jeshi kubwa mno ambao walikuwa wacha washambulie ufalme wa Yehoshafati. Bwana apewe sifa. Wakati kuna tisho, wapendwa, ni vizuri kwanza kuangalia Mungu, mshukuru kwa mambo ambayo amekutendea. Hata kama ni watoto wanataka kufukuzwa shule, ambia Bwana, mahali uliwatoa na mahali umewafikisha ni wewe Bwana, sio kwa sababu ya nguvu zako, sio kwa sababu ya mali zako, ni kwa sababu ya fadhili zako. Unapoanza kuambia Bwana hivyo, sasa naye anakuwa wa kukusikiliza, anaanza kukuangalia, wacha niangalie atanena kipi baada ya hicho. Maana wakati unaanza kumkumbusha vile amekuwa mzuri kwako, vile amekupigania, vile amekuonekania, sasa unavuta uwepo wa Bwana, naye anakukaribia, na akikukaribia utashindwa. Akiwa pamoja na wewe, hakuna wakati utaimba wimbo wa kushindwa, takuwa unaimba wimbo wa ushindi, maana wale wako ndani ya Yesu Kristo amewashindania tayari. Ni sisi tufunguliwe macho yetu tumwangalie na kuona ushindi ambao ametuwekea mbele zetu. Yehoshafati akajua hana uwezo, na ndiposa alienda mbele za Bwana. Jambo lingine nimetazama na nikaona lilikuwa Yehoshafati, yeye alikuwa na hekima ya kiungu, maana alijua hii ni vita, na kwa sababu ni vita lazima niwe na hekima ya kiungu. Pengine kama ni mtu mwingine akianza kuita jeshi lake na kuanza kuwapanga vile wataenda kupigana. Wakati mwingi wapendwa, tunapopatwa tisho, tuambie Bwana, sasa ninahitaji hekima sasa ya kiungu. Maana ukiwa na hekima ya kiungu Utafanya kama Mungu, utafanya kama mwana wa Mungu, maana hekima yake ikikujilia lazima itakuongoza kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Yehoshafati yeye kwa sababu ya hekima ya kiungu, yeye hakwenda kupanga jeshi lake. Biblia inasema ya kwamba yeye alipanga waimbaji. Maji wanajeshi wamekuja, wamejipanga vizuri kupigana na wewe, lakini wewe unapanga waimbaji waende washambuliane na wanajeshi ambao wako na silaha. Yehoshafati alijua wakati unapoanza kumsifu Bwana, yeye anakuja katikati ya sifa za watu wake, na yeye alijua hakuna kitu kingine tunaweza mpea isipokuwa tunda la midomo yetu, na hilo ndilo sifa. Bwana apewe sifa. Maana hawa walijua wakati niko na sifa mbele za Bwana, yeye anakuja na anaketi katika sifa za watu wake, na hakuna wakati Mungu atakaa pamoja na wewe ushindwe, ila kuna shida ndani yako, ila kuna mambo ambayo hayaendi vizuri katika maisha yako. Kama ukiona kuna shida, waanze kumsifu Bwana. Hata kama hujui kusifu, Mungu anakuja na anakushindania. Biblia inasema ya kwamba yeye akapata ushauri, na wakati alipata ushauri akapanga waimbaji na wakaingia kwa uwanja, na wakati walipoendelea wakimsifu Bwana, Biblia inasema ya kwamba upande ule mwingine wakaanza kushambuliana hao kwa hao. Bwana apewe sifa. Mungu wetu wapendwa, anatupigania kwa njia ambayo sisi wenyewe hatuwezi tukafikiri. Pengine watu wakidhani atatuma malaika ili aweze kuwaongeza wawe jeshi kubwa, lakini Biblia inatuonyesha kwamba wakati walipowekea wimbo juu, na Biblia inasema kwamba wakaimba kwa sauti kuu. Pengine watu wote walikuwa wanasikia wakisifu. Na praise and worship ya hapa wanatuambia kwamba ni makosa wanapotuongoza hapa mbele, sisi tu tunatikisa mwili, lakini wale waliimbia Mungu kwa sauti kuu. Unaweza kaa na mtu jirani, hata nyimbo zikiongozwa hapa, hata huwezi ukasikia hata yeye anasema nini. Wapendwa, ni vizuri tutambue nguvu ambazo ziko katika kumsifu Bwana. Luka, wacha kuogopa jirani yako atasema nini, maana unasifu Mungu ambaye amekupea uwezo, maana unasifu Mungu ambaye amekuamsha asubuhi. Kuna wakati mwingi unaweza pata watu wameokoka, watu ni wa kanisa, lakini wakisikia twende tumwimbie rais, unawapata huko ndio wanaimba vizuri, wanarukaruka, lakini katika nyumba ya Bwana tunaleta ungwana. Katika nyumba ya Bwana hata kurukaruka hatuwezi. Wapendwa, ni vizuri tuambie Bwana kuanzia siku ya leo atufungue macho, tujue faida za kumsifu ni nini. Kama tunaweza rukarukia rais wa ulimwengu huu ambaye hawezi akakupea hata pumzi, na ukitoka mahali pale pengine utapewa 500 na umejitumbuiza, Umetoa jasho, lakini mfalme wa wafalme ukiambiwa mrukie, naanza kuangalia nani anakuangalia. Wapendwa, naomba Mungu atufungue macho tuone faida ya kumsifu Mungu. Kama wana wa Yuda walimsifu Mungu, na upande ule mwingine akaanza kuwashindania bila hao wenyewe kutumia nguvu, bila hao wenyewe kupanga wanajeshi. Yeye walianza kumsifu, na upande ile ingine akaanza kuwasaidia, akaanza kuwapigania. Bwana apewe sifa. Ni vizuri wapendwa, tunapoongozwa na sifa, twambie Bwana, ondoa ungwana kwetu. Hata kama uko na suti, rukia Bwana, usiangalie nani anakuangalia, maana wewe unasifu aliyekuumba, unasifu anayekupigania vita, unasifu anayekujua ni mambo gani amekufanyia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kwamba wakapanga waimbaji, na waimbaji walikuwa wamechaguliwa wakati wa Musa, waimbaji ambao ni stadi, waimbaji ambao sauti zao wakitoa zikifikia Mungu, yeye anashuka. Hii ni changamoto kwa waimbaji. Ni nyimbo gani tunasifu Mungu wetu nazo zitafanya akuje? Ni nyimbo gani tutamtukuza Mungu wetu zifanye aingie katikati yetu, aanze kutupigania? Tukiwa na ugonjwa, tukitoka ndani ya nyumba hii tumeponywa. Lazima tuangalie ni nyimbo gani zitafanya Mungu wetu ashuke. Yehoshafati akapanga waimbaji ambao walijua kupiga vinumbi, ambao wanajua kupaza sauti zao, hata kukiambiwa vigelegele, nasikia tu kigelegele moja. Kanisa la Bwana tunastahili kusimama na kuamka kuambia Bwana tusaidie, tuwe tunakusifu kama Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunastahili kujua ya kwamba hatuna uwezo wa kujipigania. Tuko na Mungu pekee anayetupigania. Tuko na Mungu pekee ambaye anatujua na anajua tisho ambalo unalokutana nalo. Lakini je, wakati niko na tisho ninaenda wapi? Wakati nasikia kwamba familia yetu imeshambuliwa na magonjwa, je, tunakimbiaka wapi? Maana ni sisi wapendwa tunazuilia ushindi wa Mungu kupatikana katika nyumba zetu. Yeye Yehoshafati, yeye alijua sasa hii vita sio yangu, hii vita yule atakayenisaidia ni Baba wa mbinguni, mfalme wa wafalme, anayeshinda falme zote, na yeye ni Muumba wetu, ni yeye anayetujua na ndiye yeye anayesaidia Yehoshafati. Kuna mambo ambayo nimeangalia, ambayo nimeandika njia ambazo zitatusaidia wakati wa vitisho. Maana lazima tujue nikiwa na tisho ninaenda wapi. Mtu akikuvamia kwa sababu bado ni tisho, na wewe unaanza kumshambulia. Mtu akikutukana na hilo ni tisho, nawe unajibu. Ni vizuri tuambie Bwana atusaidie. Njia moja ambayo nimeandika karibu njia saba na unaweza jiongezea.
Njia moja ambayo Yehoshafati alifanya, alitafuta kwanza Mungu. Kwa hiyo njia moja ni kutafuta Mungu kwanza, na ukimtafuta kwanza, yeye hatakuacha. Maana ukimtafuta akiwa wa kwanza, sasa atatembea pamoja na wewe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yehoshafati yeye alitafuta Mungu kwanza, na mimi nasema kwamba niiteni nami nitawaitika, nitafuteni nami nitapatikana kwenu. Alinena na Yeremia na akamwambia hivyo ya kwamba wakati watu wangu wanaponitafuta nitapatikana kwao. Kwa hivyo jambo moja, unapopatwa na tisho yoyote, maana tisho ni nyingi, kwanza unatafuta uso wa Mungu. Jambo lingine, omba kwa imani na uwe na uaminifu katika nguvu ya Mungu. Maana Yehoshafati aliambia watu wake, akamwambia kwamba kuweni na imani na Mungu wenu, naye atawathibitisha. Bwana apewe sifa. Tukiwa na imani na Mungu wetu, chochote ambacho tuko nacho, Mungu wetu atatupigania na hatutaondolewa. Na ndiposa tuambia kwamba iweni na imani na Mungu wenu, naye atawathibitisha. Lakini siku hizi watu wa Mungu, unakuwa na imani na Mungu, lakini uaminifu wako uko kwingine. Nasema ninaamini Mungu, lakini katika matendo yako haiambatani na imani yako. Uko na imani na Mungu, lakini uaminifu wako uko mahali pengine. Na ndiposa nasema kwamba ni vizuri tuwe na imani na Mungu na uaminifu wetu wote uwe kwake. Bwana sifa. Njia ingine, tambua kuwa Mungu ni mfalme na anahusika katika vitisho vyetu au vita. Bwana apewe sifa. Maana ukiwa na ufalme hakuna mtu atakayekutisha. Tukitambua ya kwamba Mungu niliye naye ni mfalme, na nimtambue ya kwamba falme zote zinamwinamia, na tukiwa tuko na rais ambaye ni Ruto, yeye ndiye mfalme wa nchi. Watoto wake wanajua yeye ni mfalme na hawawezi wakatishwa na mtu yeyote. Na hata tunajua wako na magari ambayo yako Nairobi, na unasikia wanapita kila mahali. Yehoshafati anasema kwamba yeye akaomba ushauri. Mahali tumesoma 20 mstari wake wa 21, nasema kwamba naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa patakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba ushauri ni wa maana sana. Ukiomba ushauri pengine kwa mtu ambaye amepita umri wako, pengine kwa mtu pengine ako na biashara na imenawiri sana, usitafute ushauri unapoanza biashara kwa mtu ambaye anaanza biashara. Ni vizuri kuambia Bwana atupe hekima hata ya kutafuta ushauri. Unapopatwa na jambo linalokusumbua, ushauri unautafuta wapi?
Wapendwa, ni vizuri tujiulize, ushauri ninaotafuta ninatafuta wapi? Na ninatafuta kwa kina nani? Hata watumishi wa Mungu siku hizi wamekuwa ni walafi, wanangojea mtu atakayeingia ofisi yao. Huna kazi, lakini anakuambia kwamba toa hiki ufungulie milango ya kazi. Unaenda ukiwa na uhitaji wa kazi, huna hata pesa, lakini anakuambia kwanza, ukitaka kuniona kuja na 5,000. Je, nataka kutufundisha, ni vizuri kujua ushauri unaotafuta unatafuta kwa wachungaji gani? Kuna wale ambao wako katika biashara, hata kuomba na wewe lazima kwanza uwekelee pesa. Siku hizi maombi yamekuwa ya kulipishwa. Kila mahali ukienda ili one mchungaji napitia kwa sekretari, unaacha 10,000. Ni maji unaenda kuona mtu ambaye ni kama wewe, unaweza piga magoti na uambie Bwana, sasa shuka. Wacheni tufanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Wacheni mchungaji awe namba mbili katika maisha yetu, maana hujui ni mchungaji gani mzuri wa kukupea ushauri. Maana ukiacha Mungu uwe na mchungaji ndiye namba moja. Sasa umefanya mchungaji kuwa ndiye Mungu wako. Tangulia na Mungu, na ukishatangulia na Mungu, sasa enda kwa mchungaji, mwambie nimekuwa hivi, nimekuwa mbele za Bwana, sasa ninaomba tuombe na wewe, njia ifunguke. Bwana pewe sifa. Maana tukianza na Mungu, yeye atakuja. Nilikuwa kwa ushauri, maana watu wengi wamepotea kwa sababu ya mashauri mabaya. Wengine wanaona pengine kanisa yenu hakuna watu wanaombewa wanaanguka, wanajua kanisa lenu halina upako. Sasa wanakimbilia makanisa yenye watu wanaombewa wanaanguka. Je, unapoanguka unakuja na matokeo gani? Hiyo ni vizuri tujiulize wapendwa. Unapoombewa na unaanguka, lazima tungoje matokeo ya kuanguka. Lakini unapata watu wengi wakienda kuombewa waanguke, sasa wanahama kanisa wanaenda hiyo. Wapendwa, ni vizuri Mungu atusaidie tukomae kiroho na tujue ni nani naweza enda nimwambie shida yangu, nimwambie tisho yangu, ambaye atakayenificha. Bwana tusaidie sana. Jambo lingine ambalo ni njia ya tano, kuwa na moyo wa shukurani kwa ushindi wa Mungu. Yehoshafati hata hakuwa amepata ushindi, lakini katika moyo wake na watu wa Yuda wakawa na nyimbo za shukurani, na wakati walianza nyimbo za shukurani, naye Mungu akaanza kuwapigania. Kwa hiyo unapopatwa na tisho, anza kushukuru, kuwa na wimbo wa shukurani, hata kama hujaona ushindi, anza kuwa na wimbo wa shukurani, anza kuwa na wimbo wa kumwimbia Bwana, na yeye mahali pale ataona uhitaji, naye atashuka na atakutetea. Bwana apewe sifa. Jambo lingine, tii maagizo ya Mungu na kuamini ahadi zake. Tii maagizo na uamini ahadi za Bwana.
Wakati Yehoshafati na watu wa Yuda na Yerusalemu wakati walianza kumtafuta Bwana, Biblia inasema kwamba kukatokea neno. Mtumishi wa Mungu akanenewa, akaambia kwamba Yehoshafati na watu wa Yuda na Yerusalemu wasiogope, wasifadhaike, maana vita wanaopigana nao sio vita nchio yao, ni ya Mungu. Na wakaambia kwamba kesho shukeni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walitii maagizo na wakatii ahadi za Mungu ya kwamba vita sio yenu, kesho shukeni, maana mtaona ushindi wa Bwana. Njia ingine, usiwe mtu wa kukaa peke yako. Unapopatwa na tisho, tafuta watakatifu watakao kushikilia. Tafuta ushirika wa watakatifu. Yehoshafati wakati aliona hili tisho limekuwa kubwa mno, yeye hakwenda peke yake kuomba. Yeye aliita jamii, aliita watu wa Yuda, kaita watu wa Yerusalemu, wakaenda katika nyumba ya Bwana. Wakati unapopatwa na tisho, mpendwa, usikae peke yako. Tafuta ushirika, tafuta watu wakushikilie, tafuta watu muje nao katika nyumba ya Bwana, mulilie Bwana naye atasikia. Lakini wakati napopatwa na tisho, napata watu wengi wanakata kwa nyumba. Ukimuuliza anasema mimi nilisikia tu hivyo, nilipatwa na hiki nikakaa tu kwa nyumba. Lakini je, ukitafuta ushirika, maana tunaambiwa kwamba mahali wawili ama watatu wako, Mungu wetu ako mahali pale. Ukiwa peke yako, shetani anaanza kukunyemelea, anaanza kukuzungumzia vile itisho uwezi, anaanza kuja na mambo yake. Unajipata katika nyumba ya Bwana, unaanza kuwa pale na ushirika. Yehoshafati yeye alijua hii siwezi peke yangu. Tulipewa urithi huu tukiwa wengi. Wapendwa, tumeitwa mbinguni tukiwa wengi. Shida ambayo unaopitia sio yako peke yako, ilete kwa ushirika. Ambia watu wa Mungu, na ukiwaambia suluhisho itatokea. Wakati Yehoshafati alipoita hawa watu, neno likatokea. Anaitwa Yehieli, yule ambaye alikuwa Mlawi. Wakati walikuwa katika maombezi, neno likatokea. Katika ushirika wa watu wa Mungu ambao wamekuja kutafuta Mungu kwa kweli na roho, lazima neno litatokea. Bwana apewe sifa. Na sio lazima neno litokee na mchungaji. Yeye ametafuta watakatifu wake ambao wamejitenga na atapitia kwao kuleta neno. Bwana apewe sifa. Hujui ni nani ako na neno lako wakati unapopitia matisho. Jizoeze kutafuta uhusiano na watakatifu. Jizoeze hata kwenda ushirika. Tunaposema mambo ambayo tunataka kuombewa, unasimamisha jambo, nasi tunaomba tukiwa na umoja. Lakini ukikaa peke yako utalemewa. Ukikaa peke yako tutashindwa. Ndugu fulani alikuwa mzuri, siku hizi hatumuoni. Dada yetu alikuwa mzuri, alikuwa na nguvu, siku hizi hatujui ni nini. Kumbe alipatwa na tisho, yeye akakaa peke yake. Alipatwa na changamoto, akaanza Mungu anayetujua anasema kwamba nileteni mizigo yenu nami nitawabebea. Tusimame wapendwa. Wewe unajua ni tisho gani linalokutisha? Kama ni magonjwa, Mungu wetu wako. Kama ni watoto nashindwa wanaendelea namna gani, wamekusumbua hata blood pressure imepanda, ambia Bwana, niko nipiganie, usiniache, maana mimi ni mwana wako. Taka praise and worship watuongoze na pambio fupi. Tuambie Bwana tunamhitaji, tuambie Bwana tujuaye tunamhitaji, kwa sababu ni yeye atakayetupigania katika jina la Yesu.
Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh,
Oh, katika nyumba zetu kumekuwa na vitisho na kusihi Bwana wa mabwana, shuka uponye mioyo yetu, shuka upiganie mioyo yetu. Oh, watoto wetu wamekuwa tisho kwetu, jamii zimekuwa tisho kwetu. Oh my God, my God, my God, naomba ukashuke. Rashatarabayaba, Ishatarabayaba, Ishikarabarabayaba. Tunakuja na tunakuja Baba, jamii zetu zimeshambuliwa na magonjwa, watu wetu wameshambuliwa na magonjwa, kumekuwa na matisho mengi, lakini Bwana wa mabwana, wewe ufunikaye watu wako, tufunike siku ya leo katika jina la Yesu. Ushandarababayanda, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Pengine kuna tisho ambalo unasikia kwamba hii ni tisho limekuwa ngumu kwangu. Pengine umekaa na hilo tisho unashindwa ulipeleke wapi. Tisho imekuwa mingi, magonjwa kwa familia, jamii imetusumbua, nashindwa utakimbia wapi. Njoo, Yesu anakujua, atabeba mizigo yako siku ya leo. Hakuna tisho linashinda Mungu wetu. Bora uamini katika jina la Yesu. Kuna mtu kama yule, ili tuombe pamoja katika jina la Yesu. Kama uko hapo, tisho limekusumbua, nashindwa ufanye nini, kuja na imani, mwambie Bwana, nimechoka, sina uwezo, wewe unanijua, sijui nifanye nini, lakini Mungu wangu unanijua, ni wewe unajua vile utafanya, mimi sijui, lakini wewe Baba unajua, katika jina la Yesu. Pengine ni tisho la familia, pengine ni tisho kazini, ni matisho katika biashara. Labashakata limashireleliandoroboshakara, katika jina la Yesu tuko na Mungu anayetupigania katika jina la Yesu. Naomba tushikane tu mikono, walio katika viti tusimame, tuelekeze mikono yetu kwa wale ambao wametokea katika jina la Yesu. Mungu anajua ni tisho gani unalolipitia katika jina la Yesu. Baba Pastari, mshike mkono. Amen, amen, amen. Katika jina la Yesu. Naomba tuelekeze mikono yetu kwa wapendwa ambao wametokea mbele. Sasa tusione, tuwe tu na imani kwa Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu, atawapigania katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye hushindwi, wewe ambaye hubadilishwi na hali, siku ya leo twaja mbele zako ukiwa mlinzi wetu, ukiwa mwokozi wetu, ukiwa Baba mwenye uwezo, ukiwa mfalme wa wafalme, umeleta neno kwetu siku ya leo ya kwamba wakati kuna vitisho, Katika maisha yetu, wakati kuna vitisho katika jamii zetu, wakati kuna vitisho katika kazi zetu, wakati kuna vitisho katika biashara zetu, wakati kuna vitisho kwa watoto wetu, njia yetu ni kukutazama wewe, njia yetu ni kusema sisi hatujui la kufanya, ila ni wewe unajua. Watakatifu wako Bwana wako mbele zako, wewe unawajua, unajua matisho yao. Siku ya leo Bwana, siku ya leo Yesu, ninakusihi washindanie, wapiganie. Oshakatara baba yande rimakotobobo yande, ninaomba Bwana wa mabwana, wewe wapiganie, wapiganie siku ya leo. Chochote ulichowapea hakitanyakuliwa. Adui hana uwezo. Kama ni maisha yao, pengine wametishwa na magonjwa, ninanenea magonjwa kuondoka katika jina la Yesu. Ninanenea magonjwa kuhama ndani ya miili yao, ninanenea magonjwa kuhama kwa watoto wao, kuhama kwa wazazi wao, kuhama kwa ndugu zao, kuhama kwa dada zao, katika jina la Yesu. Ninakunenea wewe shetani, wewe unaleta matisho, sasa una uwezo juu ya watakatifu hawa katika jina la Yesu. Haijalishi shetani unakuja kwa njia gani, haijalishi kama unakuja ukivuma, sisi tuko na Mungu anayepigania watu wake. Pigania watu wako leo, pigania watu wako leo. Vitisho vyote tunaviangamisha, tunazikemea, tunazishusha, tunaziweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Kanisa hili Bwana, simama Bwana wa mabwana. Vitisho vimekuwa mingi, watu wamekuwa wagonjwa, jamii yako Bwana, shetani amewaonea na magonjwa, lakini siku ya leo tunaja mbele zako. Si wewe ulitubariki na afya, si wewe ulitubariki Bwana. Sasa simama nasi, simama na watu wako katika jina la Yesu. Pengine kuna biashara zinaanguka, hiyo ni tisho Bwana. Siku ya leo nasimamisha hiyo biashara katika jina la Yesu. O Bwana wa mabwana, kuna mtu anasumbuliwa na watoto, anashindwa ataenda wapi, anashindwa watoto wake wataenda wapi wakimaliza masomo. Hiyo ni tisho Bwana, tunaileta kwako. Wewe unajua mahali watoto wale wataenda. Sasa ninaomba fungua njia zako, fungua njia zako, fungua kazi katika jina la Yesu, maana wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme. Tetea watu wako, tetea watu wako. Roho Mtakatifu, sasa tembea watu wako, tembea ukiwainua, tembea ukiwainua, tembea ukiwainua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wacha waende nyumbani mwao wakiwa na tabasamu, wacha waende nyumbani mwao wakiwa na wimbo wa ushindi, maana ni wewe ushindi wetu, ni wewe ngome yetu, ni wewe ushindi wetu. Sio tupiganie, sio tushindanie, maana hatuna mwingine, ni wewe, ni wewe tu katika jina la Yesu. Sasa hawa Bwana na wakabidhi mikononi mwako, kuanzia leo ukawashughulikie, kuanzia leo, maana umewajua, wamekuja wakiwa na imani timilifu. Siwatendee, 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 siwatimizie hoja ya mioyo yao
Hii katika jina la Yesu tunakuinua na tunakuabudu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tushangilie Mungu wetu kwa makofi tunapoimba bila kumheshimu katika jina la Yesu. Karibu, karibu, karibu.
Kama umebarikiwa usifanye hivi. Tuambie mchungaji aje. Abarikiwe sana. Mchungaji wetu barikiwe sana na Mungu akaweza kuwatenda mema. Wakati huu kuna mgeni. Mgeni Mama Dennis. Nakuona hapo, karibu. Salimie watakatifu ukiwaambia ulikuwa wapi.
Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe.
Amen. Amen.
Naitwa Mama Dennis ama Eunice Wanjiku Njuguna na nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Sijapotea, mimi sio mgeni, but nimekaa muda mrefu sana juu kushikika pale kazini, but huwa tunaombeananga, naambia Mungu tu ampe tu favor. Bwana atukuzwe. Naona mko smart, mko sawa, hata pasta ubarikiwe sana, mbarikiwe zaidi. Na niko leave na ninaweza enda nyumbani next week. Kwa hivyo naomba mniombee. Na huwa nampenda sana, huwa naumisi, but wakati wa kuja kanisani ndio kushikika. Si mbarikiwe sana.
Tumshangilie sana, tumshangilie. Kuna mwingine ako na ushuhuda ambao ni testimony. Kuna mtu ametendewa jambo na Mungu anataka atutie nguvu. Kama hakuna, sijafungia yote. Kwa hivyo nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kila mmoja wetu ambao ameshiriki nasi, na uangalie jirani yako, kama unamuona hayuko upigie simu ama umuombee, umuulize alikuwa wapi. Kwa hivyo mwenye alikuwa anamuongozea naitwa Ruth Wairimu ama Mama Jerry. Mimi ni ushirika wa SHA, mko karibu mahali pale, nimeokoka na mpenda Bwana. Kwa hivyo mbarikiwe sana, mkuwe na wiki ya baraka yenye mafanikio mengi. God bless you.